Jina litasoma Dexter Insurance.
Profesa Mussa Assad,
CAG mstaafu.
CAG mstaafu.
Throwback siku nakabidhi ofisi hii ndo IST ulioenda nayo Profesa.
Ni kweli, hii ndio gari yangu.
Inakukumbusha nini ile moment CAG mstaafu unakabidhi ofisi?
Kwa kweli hainikumbushi chochote cha maana, inanikumbusha tu kwamba tulifanya kazi tukamaliza na tukaachia na maisha yameendelea kama kawaida. Na kwa kweli looking back I'm very happy kwamba ajali ile ilitokea na tumepata faida kubwa wa kuja kwenye private sector.
Ile ni ajali ya kisiasa Profesa.
Sio ya kisiasa, ni ajali ya kawaida ya maisha, na kwa kweli kama unavyojua maisha Mwenyezi Mungu ndio anayapanga, na ilipangwa jambo lile litokee na tufanye haya mambo ambayo tunaweza kuyafanya sasa hivi. Kwa hiyo hakuna la kufanya isipokuwa ni kushukuru kwamba jambo lile lilitokea na tumeweza kulimudu, na ndio ni mitihani ya maisha.
Inaweza ikawa ni wakati mgumu zaidi kama mwanataaluma kwenye space yako ya auditing as far as accounting is concerned.
Ah, hapana, si tatizo kubwa sana. Actually inaweza ikawa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu sasa hivi tunapata fursa ya kufanya vitu ambavyo wakati ule tulikuwa hatuwezi kuvifanya. Kwa mfano sasa hivi tunafanya sana executive training, kuwafundisha watu wazima mambo muhimu ya kufanya, makosa yapi yasifanye, mambo yapi yafanye, na hilo kweli linatupa faida kubwa ya kujenga mahusiano na watu wengine, na ni jambo zuri sana kwa kweli.
Na mnukuu Joh Makini ni rapper, msanii wa hip hop wa kizazi kipya, anasema wasomi bado ni watumwa kwa wanasiasa. Experience ya kuwa CAG na uka encounter kilichotokea.
Mimi sifikiri kama CAG anaweza kuwa mtumwa kwa wanasiasa, kwa sababu katiba iko wazi kabisa, inasema ibara ile kwamba CAG hatapokea maelekezo au maagizo kutoka kwa mfanyakazi yoyote, yani any public official or a directive. Kwa hiyo kwa kweli kikatiba ana uhuru mkubwa sana kufanya kazi yake, na kama akiutumia uhuru ule ipasavyo hakuna shida yoyote, hawezi kuwa mtumwa wa wanasiasa. Na sisi hili jambo tulilipiga vita sana, na ndio huenda ikawa sababu ya shida zetu zilianzia hapo.
Profesa Mussa Assad, historia ikukumbuke kwamba haukucompromise taaluma yako.
Na ni kweli mimi kwa kweli ni professionally sikucompromise hata kidogo kabisa.
Wow. Tua Big Chawa amekaribishwa nyumbani kwa Profesa Mussa Assad. Leo nimejua nachanganya kumbe mnazi na mtende Profesa.
Huu ni mtende, huu si mnazi, huu ni mtende, huu ni mtende.
Huu ni mtende. Ah.
Huu ni mtende na unazaa kidogo kidogo, lakini huu ni mtende, si mnazi. Mnazi unakuwa mrefu zaidi na hauzai katika kimo hii.
By the way, pole sana Profesa, mara ya kwanza kuja hapa, mara ya mwisho pia ni wakati wa msiba mama yetu.
Nashukuru, nashukuru. Unajua zote ni mitihani hiyo, na maisha yetu siku zote Mwenyezi Mungu akikupenda anakupa mitihani mikubwa zaidi kukupima, je, utasubiri na kufanya dua? Na alhamdulillah, kwa kweli nafikiri mitihani tumeipita na maisha yameendelea kama hivyo. Muhimu ni kuwakumbuka wafiwa wetu kwa dua kila siku ikiwezekana, inshallah.
Huu ni mti gani? Ah, huu ndo yale matunda ambayo.
Hii ni custard fruit. Custard fruit ni tope tope, sio stafeli. Stafeli nyingine, hili ni tope tope. Is one of the sweetest tropical fruits katika dunia. Kuna mzungu mmoja anasema katika vitu ambavyo ana enjoy katika maisha yake ni kuja kwenye tropics na kula tunda la namna hili la tope tope. Na huu mti hapa umepandwa tangu miaka ya 90 mpaka umekuwa mkubwa namna hii. Ulianza mdogo unazaa huu. Mpaka sasa huwa nikiachukua haya na yaingiza jikoni, lakini hayakai. Kesho yake nikija kutazama watoto wameshachukua kabisa. Lakini vile vile unaona kama hivi tunawachia ndege wanakula na tunapata point namna hii. Ndege akila hapa mimi napata thawabu, sababu mti unanipa thawabu vile vile.
Profesa, nitajiuliza pia, hivi kwa nini ile siku nakabidhi ofisi ulienda na IST baada ya ile chuma kingine gari kubwa?
Ile gari kubwa kwanza haikuwepo, kwa sababu ile gari ni zawadi baada ya kumaliza kazi, kwa hiyo nilipewa baadaye. Lakini IST ndio gari yangu. Kwa nini sende na IST? Nenda gari gani nyingine?
Tutakaichungulia tena pale, ina historia yake ile.
Haina historia yoyote. IST ni gari ya kawaida tunachukua, na ni gari tunaitumia mpaka sasa hivi bila shida.
Nataka kukabidhi kitu. So kumbe una vyuma viwili Profesa.
Mimi nina gari si mbili, nina gari kadhaa. Na hii V8, na gari moja inaitwa Unimog. Unimog ni gari ya jeshi. Ni tractor, gari ya Kijerumani, gari nzuri sana. Na sasa hivi kwa kweli ninatengeneza.
Kwa nini sasa siku ile Profesa Assad haukwenda na hii gari kubwa Land Cruiser ukaenda na IST ndogo?
IST ni gari nzuri kwa sababu kwanza mimi binafsi namudu kuiendesha bila shida, na kwa umri wangu hainisumbui kuendesha, inakula mafuta kidogo, na hii gari iko juu kwa mjini inafaa sana, na nataka kutuma message kwamba hii gari si gari ya kudharau, ni gari nzuri sana kutumia katika mji huu vile vile.
Na message ilifika.
Nafikiri ilifika. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliniambia wiki ile aliuza gari zake 11 baada ya kwamba zimekaa showroom kwa muda mrefu kidogo.
Ungeweza kuwa brand ambassador wa IST.
Siwezi kuwa brand ambassador, lakini tunafanya kile tunachokiweza. Tunashukuru sana kwa kweli.
Hizi ni mbilimbi.
Hizi ni mbilimbi.
Unapanda kwa matumizi gani, Profesa?
Hizi mbilimbi zimepandwa kwa ajili ya matumizi ya achari na vyakula vya Waswahili mjini, na tunavuna na kufanya kazi hiyo kila mara. Kwa hiyo tunatumia kama chakula mjini, na vile vile tunagawa zawadi kwa jamaa zetu ambao wanaweza kutumia. Na mara nyingi wakija wageni hapa nyumbani, kazi yao ni kuchuma na wachukua na kwenda nazo.
Sawa.
Unaitwa star fruit.
Unaitwa?
Star fruit. Star fruit ni mti ambao matunda yake ni haya.
Okay. Haya hapa.
Hili ni tunda zuri sana kwa ajili ya juice. Na nakumbuka marehemu mke wangu alikuwa hatengenezi juice yote mpaka achukue huu mti hapa, na ni katika miti ambayo kwa kweli mimi binafsi kwa ajili ya legacy yake tu huwa nataka kuihuisha. Kwa hiyo nimepanda miche ya miti hii kadhaa hapa na nataka kuihamishia shambani kwangu ili tuwe na miche ya kutosha, ikiwezekana tuweze kufanya biashara ya star fruit.
Wow.
Nimeangalia juzi pale Shoppers, star fruit kilo moja nchini 5,000. Kwa hiyo huu mti kama ukiupanda na kuweza kupata product ya namna hii, unaweza kufanya biashara vile vile.
Wow.
Kwa hiyo tuwaambie vijana, huu mti unatumia muda mfupi sana kukua, waukuze na huenda ikawa ni fursa kwao kupata biashara vile vile.
Surprise yangu mimi ni hii hapa, Profesa. Gym
Hii ni bench, sio gym.
bench.
Hii ni bench, na hii bench nimetengeneza hapa hapa Tanzania. Kuna kijana wangu mmoja yuko chuo kikuu pale anaitwa Hassan Maganga. Mimi zamani 1990, 1991 wakati wa likizo, wakati nafanya masters, nilikuwa niko very free. Kwa hiyo nilitumia likizo ya summer ya mwaka mmoja kufanya gym works. Na kwa kweli mimi nimerudi hapa 1991 nilikuwa na kilo 67. And but I was very fit, very good with good muscles. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya fanya ya mazoezi kwa muda mrefu sana, na hii gym nimetengeneza, na hii gym hii nimeitumia sana.
Hapa. Nitaamini vipi Profesa? Hebu tuweke challenge, piga hata moja au mbili hapo.
Sasa hivi benchi yenyewe haijakaa vizuri sana hii.
Tujaribu tu. Watu wanaweza kusema ah, Profesa anatupanga.
Haijakaa, sipangi, haijakaa vizuri sana.
Profesa Mussa Assad na Big Chawa, na hii ndio benchi yake ya mazoezi.
Hii haijakaa. Hizi tumekuwa sisi watu wa mazoezi sana, lakini tuna sio wageni wa mambo haya.
Una balance uzito hapa Profesa.
Na balance kwamba unajua gym hapa lazima weight ikae sawa sawa upande mmoja na upande wa pili. Kwa hiyo napangua hapa kidogo.
Wakati una balance hapa Profesa,
Sasa kwa sababu tushakuwa watu wazima.
na hapa una apply auditing au uhasibu
Hapa hakuna, hapa ni muscles tu.
kubalance uzito.
Hii hapa hakuna. Hii ni hapa, hii ni unapiga na ufanye haraka. Unakwenda taratibu tu.
Moja, mbili, tatu, nne, tano za kiprofesa hizi.
Moja. Inatakiwa repetition ziwe 13.
Ah, unapiga mpaka 13 Profesa? Profesa Mussa Assad akipiga gym na Big Chawa nyumbani kwake, itakuwa headline kubwa sana.
Hii 10,
10,
11,
1,
12,
2, 13.
13.
Ukifikisha Simba anachukua ubingwa.
Ukishapiga hivi
Ah, 13 kumbe.
13, repetition 13.
Nijua 15.
Alafu unapiga hizi nazo vile vile.
Mbili. Set hiyo. Wakati ukipiga Profesa ni timu gani?
Mimi si mpenzi wa mpira.
Ah. Mimi nakupa timu, chukua Njombe Mji. 10 hiyo.
10,
1, 2, 3.
repetition 13.
Ah, umetisha sana. Mpaka hapo.
Sijatisha.
Umetisha sana Profesa.
Hii umenisurprise kweli.
Eh?
Alright, naona chai yako imekuja.
Ah, Big Chawa ameandaliwa chai kwa Profesa Hassan.
Chai imekuja. Chai umepata.
Wow. Kuna hii hapa, kuna hiki kitu pia Profesa, ubunifu mzuri sana.
Hii bana ni invention tulifanya. Kuna wakati watoto wangu wa kike, alikuja mtoto wa dada yangu akawafundisha namna ya kupika ujilishe.
Ah.
Sasa baada ya kupika ujilishe ule, nilipoonyeshwa mimi, nikamwambia ujilishe inaweza kuwa biashara nzuri, tufanye.
Ndio ikatengenezwa hii.
Ikatengenezwa hii, nikatengeneza mimi, nikawa nazungusha hapo machakani, na kwa kweli kwa mwezi mmoja kuna binti yangu alikuwa anapata shilingi 10,000 kila siku.
Wow.
Na nikamwambia bwana, jamani, nimegundua kwamba Mwenyezi Mungu akinichukua mimi, mna shughuli mnaweza kufanya. Kwa huu ni mfano, sasa hivi tumeacha, lakini tunaweza kufua siku yoyote zikaendelea.
Profesa Mussa Assad, kwa kijana ambaye anaingiza milioni 1, mtoto wa town, ajitahidi asihonge hela ikazidi ngapi? Kwa taaluma yako ya uhasibu na auditing.
Anatakiwa asihonge kabisa, asitoe hata senti moja kwa ajili ya kuhonga,
Wajukuu zako wanatuomba hela siku hizi kweli?
au usitoe hela. Mtoto wa kike achukue hela kwa baba yake na kaka yake, ndio inavyotakiwa, sio kwa mwanamume.
Watakukataa
Haiwezekani. Mtoto wa kike jukumu hilo ni jukumu la baba yake mzazi na kaka yake.
na kaka yake.
Wewe kama mtu wa nje usitoe hela kwa mtoto wa kike, unatoa kwa ajili ya nini? Kwa hilo mimi siliungi mkono, usitoe hela.
Baby tuma na kutolea saloon, wigi.
Hapana, hapana, hakuna. Hiyo yote ni mambo ya ziada, ndio yanaumiza bajeti yenu. Usitoe, masaa hiyo ni gharama ya nani?
Mtoto wa kiume usionge.
Usionge, si katika mambo ya kufanya, ndio inavyotakiwa.